Chembe kidevu lazima ukae na chana zaidi ya wembe kama mwerevu usinishangae. Misi kiongozi napigania ukombozi na kaba kooni zaidi ya jinamizi kwenye njozi. Nasaka haki sio kilio cha samaki, machozi kwenda na maji, hiki kipaji sio bahati. Ndio. Akili yangu sio.
Asante DJ. Tayari Kawia ameshadondoka kwenye stage. Wasiwasi, naomba nitie mtu ambaye anacheza naye chap.
Yes, mpinzani wa Twaha Kasimu, opponent of Twaha Kasimu is none other than, I mean sorry, Saleh Kasim is none other than Jamal Kayiwa. Eh? Unaona fuko hilo afu mimi nisogee?
Wasi.
Eh.
Asante DJ.
Asante DJ.
Sasa hivi
Unajua mifuko kama hii unaweza kukuta kuna chatu humo.
sijui, lakini pia tampa nafasi baadaye tuweze kuona namna ambavyo kitu gani kipo kwenye mfuko.
Aongee. Okay, please come to the front and face off. Face him off, not me. Tayari Anatoli, kabla hujanyanyua mikono, tunaomba kujua Anthony Ruta uzito wao ulikuwa ngapi hawa?
Nampatia microphone.
Bwana, hawa uzito wao wanacheza katika uzani wa lightweight. Saleh Kasim ana kilo 60.4, hali kadhalika na huyu kutoka Uganda ana kilo 60.2.
Bwana Jamal Kayiwa.
Lakini bwana, cha kushangaza ni kwamba hiki kiroba tangu asubuhi anazunguka nacho. Tangu tunapima uzito sasa mwanzo tulihisi kwa kuna nyoka humo, lakini.
Tutajua. Haya, Anatoli promoter, tunaomba unyanyue mikono yao juu kuonyesha kwamba pambano hili lipo. Raise their hands to show that this bout is there. Safi kabisa.
Tayari live na mechi zone, au sio? Hii mechi ya mabauti hii on, na kesho mtaenjoy sana. Walau dakika moja nimpe mwanangu Mtanzania. Sisi wa Tanzania tumekuwa tuna desturi ya kufanya mabalaa kwenye ring. Tunataka kesho hata raundi ya tatu asifike. Zungumza kidogo na mashabiki.
Asalamu alaikum waislamu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Msimuona ili roba alilokuwa nalo ili anaokota chupa ili aenda kuuza. Sasa kesho kazi anayo. Maanake kitu kitachomkuta da mimi namuonea huruma sana kusema la ukweli.
Kiswahili unaelewa?
Huyu anasema nalogota chupa, lakini kila mtu anataka kuona kitu iko ndani hapa. Ukuje kesho utaniona kichwa ya huyo, naenda kurudi na yeye nyumbani. Simekuja hapa kupata chakula hapa Uganda, niko na chakula mingi, chakula iko. Nimekuja hapa kutia huyo kwa gunia yangu, nirudi na yeye nyumbani. Nenda kuwa tu hata raundi tatu yeye kuisa.
Asa sikia nikwambie, Watanzania hapa na ambao wanafuatia live kupitia Wasafi wanasemaje? Waonyeshe kidogo kilichopo kwenye mfuko, afu kesho wawe na mzuka wa kukushangilia pale. Waonyeshe kidogo.
Kuonesa, nenda kuwaonesa kesho. Kila mtu anataka kuona kitu iko nyumbani, iko ndani hapa. We kuja kesho, utaniona kitu iko ndani hapa. Huyu anaenda kulia mama nyabo.
Asante sana, thank for your time. Malizia.
Chupa umeuza umepata kilo ngapi? Chupa unaenda kuuza umepata kilo ngapi?
Unaenda kunijua kesho na nauza ngapi, lakini wewe na sahi nilikwambia haki. Kesho siku ya Sunday nikarudi na wewe nyumbani hapa. Unaenda kuingiza hiyo hapa, naenda kuingiza hiyo hapa.
Tuna kauli yetu moja, sawa? Mgeni aje, mwenyeji apone.
Kesho ndio siku tutaona mengi. Anatoli, nyanyua mikono yao juu.
Mkuje wangi niwaonese kitu iko ndani hapa. Na huyo Saleh anaenda kuwaonesa kitu iko ndani hapa.
Wazi, punguza maswali, maswali moja.
Sasa naenda kumputia hapa, nirudi na yeye nyumbani.
Asante sana, thanks for your time Tanzania.
Ngoja kwanza wanyanyue mikono juu, promoter kuonyesha pambano hili lipo.
Okay.
Makofi mengi sana, pambano lipo na ume make weight. Safi kabisa. Mzee wa mfuko, tutajua kesho kuna nini.